الحمد لله الذي أكرم الأمة بشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فتح في رمضان أبواب الجنان وغلق أبواب النيران وصفد الشياطين ومردت الجان سبحانه وتعالى. وعد الصائمين بالرحمة والغفران وبشر المتقين بالجنة والرضوان. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفوته من خلقه وخليله، إمام المتقين وسيد الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطاهرين وصحبه الطيبين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله وطاعته، ونحن ننعم بشهر رمضان مدرسة التقوى. عنوان خطبة اليوم بإذن الله تبارك وتعالى، وهي خطبة الأولى في شهر رمضان، رمضان مدرسة التقوى. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. معاشر المؤمنين، تقوى الله هي غاية الصيام وثمرته، كما بدأت الآية في هذه الآية التي تلوت آنفا. Kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo mengi aliyotufanyia. Miongoni mwa mengi hayo ni sisi kuwa wazima, ni sisi kuwa na afya, ni sisi kuwa miongoni mwa wale ambao wameandikiwa kuingia katika Ramadhani 1445. Alhamdulillah, hilo linapasa kupaza sauti zetu kwa kusema alhamdulillah. Shukurani zote njema ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah kwa neema ambazo ameendelea kuzimimina kwetu, nihusie nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu enyi waja wa Allah juu ya kumcha, kumheshimu na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuelewe ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi ambao ndani yake pana mchana wa kufunga Ramadhani, usiku wake pana kiamu, na mambo yake yako mengi sana kuyazungumza. Tutaendelea kukumbushana kwa sababu ni jukumu letu kukumbushana. Ndugu zangu katika imani, lengo la kufunga ni takwa. Hicho ndio kilele na madhumuni ya kushinda na njaa mchana kutwa, bila kula, bila kunywa, bila kutumia vile ulivyohalalishiwa. Sasa ni haramu kwa mchana wa Ramadhani wote. Na uzuri ni kwamba waumini kwa sababu wamepewa oda, na oda ni amri, na amri yaktadhi lujuba, amri siku zote ni lazima, na mtoaji wa amri ni Allah.
Waumini wote wamesarenda kwamba lazima tufunge mwezi wa Ramadhani kwa sababu kuna amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'anul Karim? Na hiyo aya ameiweka katika Suratul Baqara, na Mtume akachagua aya hiyo akawaambia masahaba, ipeni namba iwe namba 183, izungumzie mambo ya funga na lengo lake. Ndugu zangu katika imani, tunazungumza funga kwa sababu tumefunga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatugusa moja kwa moja. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah ameanza kwa kusema, na ameanza kwa nidai, na ameanza kwa kubembeleza, na ameanza kwa heshima ya kuwaita waumini kuwa ni waumini. Ya harfu nidain, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Amantum billahi rabban, mmemwamini Allah kuwa ndio mlezi Mola wenu. Amantum bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyan wa rasula, mmemwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni mtume na ni nabii wake. Amantum bikutubihi, mmeamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Amantum malaikatahum, mmewaamini malaika wake, na mmeamini siku ya mwisho, na mmeamini qadari kheri na shari min Allah. Na hiyo ni nguzo ya imani. Ukishazikamilisha nguzo za imani sita, unaitwa kwa jina hili, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Na wito huu ukiitwa na jina hili likitajwa kwamba ni waumini, basi amri mbele yake inayokuja hakuna khiari. Muumini hana khiari kwamba agizo linalokuja litakuwa zito kwake au jepesi. Midhali ametajwa kwa jina la imani, basi amri hapo lazima ifuatwe. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Kutiba alaikum, sio kutiba lakum, wala sio kutiba ilaikum. Kutiba alaikum, kutiba alaikum. Katika lugha ya Kiarabu ikishatajwa hivyo tena hakuna maskhara. Juu yenu kwenye shingo zenu kuna amri ya kufunga, na wala sio khiari kwamba utake au usitake, isipokuwa kwa zile dharura ulizowekewa kwamba wewe kwa dharura hii unaruhusiwa kula au kunywa. Lakini asiyekuwa na dharura, kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa, mmelazimishwa, mumeamriwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo amri hiyo walipewa waliotangulia kabla yenu, la'allakum tattaqun. Lengo na madhumuni ni ninyi kuweka wiqaya bainakum wa baina nar, la'allakum tattaqun, ni ninyi kuweka fensi ili mabaya yasiingie ndani ya fensi yako. La'allakum tattaqun, ili ninyi mpate ulinzi wa kujiepusha na maasi na kudumisha takwa. Ndugu zangu katika imani, hizi simu zetu tunazomiliki mara nyingine zinachajiwa usiku ili asubuhi zijae na ziingie kwenye matumizi, na zingine pia ukichaji usiku kucha, asubuhi saa 2 imeshaisha. Unatembea na chaja, unatembea na pawa ili uweze kuchaji ile simu yako ifanye kazi. Chaja ya imani yetu, chaja ya imani yetu ni Ramadhan, lakini Ramadhani inakwenda kukuchaji mpaka unakuwa mcha Mungu, unakuwa na takwa, takwa yako inakuwa full. Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie funga yetu iwe ni miongoni mwa vitu vinavyopandisha ucha Mungu wetu, kwa sababu ndio lengo la funga. Funga lengo yake ni kuzidisha na kuimarisha na kukuza ucha Mungu wako, uchaji Mungu wako. Ndugu zangu katika imani, ucha Mungu ni kitu gani? Takwa ni kitu gani ambalo ndio lengo la funga yetu? Min tului alfajri sadiq ila ghurubi shamsi la naakul wala nashrab wala natamattaa bi zaujatina, hatuli hatunywi wala hatustarehe na wake zetu mchana. Le, kuna kitu gani hapo? Ni kwa sababu ya kukuza hiyo takwa. Takwa sasa ni kitu gani? Takwa ni nini? Takwa wanawachuoni wameitafsiri, na wala sisi hatuji na maneno yetu. Binadamu yeyote asipokuwa na uchamungu anakuwa mbali sana, anakuwa mbali sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, taqwa Allahi ibadallah, uchamungu enyi waja wa Allah, hiya sirru listiqama wa sabilu lwilaya. Qala Allahu ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah anasema katika suratu Yunus, hakika ya marafiki wa kweli wa Allah ni wale ambao hawana hofu juu yao wala hawatohuzunika siku ya kufa kwao. Alladhina amanu, ni wale ambao wana imani ya kweli, wakanu yattaqun, na walikuwa wanajikinga kuto kufanya maasi na makosa kwa kufanya taa na kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya khairun ma zuwija bihi al-abdu, na ndiyo zawadi bora takwa ambayo mtu anaruhusiwa kuichuma masaa yote, limasalihi dinihi wa dunia, kwa manufaa ya dini yake na manufaa ya dunia yake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika suratul Baqara, watazawadu, chumeni, chukueni zawadi, fa inna khaira zadi taqwa, zawadi iliyokuwa bora kabisa ni takwa ya ulil albabi, enyi wenye akili. Kama lengo lako ni kukusanya pesa, kusanya. Kama lengo lako ni kukusanya mpunga, kusanya. Kama lengo lako ni kukusanya vitu vinavyoonekana, kusanya. Lakini uelewe, fa inna khayra zadi taqwa, zawadi bora ya kukusanya katika hii dunia ni kujitahidi usikanyage pale ambapo Allah amekukataza usikanyage, na ujitahidi ukanyage pale ambapo Allah amekwambia ukanyage. Sema ambao Allah amekwambia uliseme, na usiliseme lile ambalo umekatazwa usiliseme. Na hii ndio zawadi bora ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika suratul Baqara. Taqwa Allahi, taqwa ya kumwogopa Allah, hiya allati tastajlibu ma'iyata Allahi wa hifdhi, ni hifadhi na Allah anakuweka karibu na mipango yake. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Wa'lamu, tambueni enyi waja wa Allah, anna Allaha ma'al muttaqin, Allah yuko karibu sana na wale ambao ni wacha Mungu. Na lengo letu la funga ni ucha Mungu. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndio hiyo takwa. Allah anasema tambueni kwamba Allah yuko karibu mno na wacha Mungu. Na kwa kuwa tumefunga, tumeviacha vile Allah alivyotuambia tuviache, wallahi la raiba fihi, hakuna shaka hata kidogo, Allah yuko karibu na sisi, na tunamwomba Allah awe karibu na sisi kwa haya tunayoyafanya, atusamehe madhambi yetu, atuzidishie katika mema yetu, na asituadhibu kwa yale tunayoyakosea. Ndugu zangu katika imani, takwa hii ambayo tunafunga lengo tuwe wacha Mungu, wa hiya sababun litafriji lhumumi walkurbati, matatizo, dhiki, shida, misongo ya mawazo inaondolewa na takwa ambayo sisi tumeingia katika mwezi huo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yeyote atakayemcha Allah, Allah atampa njia ya kupita, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na ataruzukiwa riziki ambayo hakutegemea kama ataruzukiwa. Alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila, ewe mwanadamu, juu yako kujijengea takwa ikiwa umeghafilika. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri, riziki zitakuja tu pasi na kutegemea. Riziki zitakuja tu, lakini alaika bitaqwa Allah, ni juu yako kujilazimisha kuwa na takwa. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqun faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri waman dhanna anna rizqa ya'ti biquwa lama akalat al-usfura shay'an ma'a an-nasri.
Lama akalat al-usfura shay'an ma'a an-nasr, kama ingekuwa riziki zinakuja kwa mabavu, basi sisimizi na ndege wasingekula chochote, hawana nguvu yoyote. Lakini riziki inakuja kwa mipango ya Allah. Alaika bitaqwallah, ni juu yetu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndio lengo la funga yetu. Ndugu zangu katika imani, wa taqwa Allah sababun litakfiri sayiat, taqwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu. La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kwa hiyo tunafunga ili tufutiwe dhambi zetu, na taqwa ndiyo kifutio cha dhambi. Waman, ni nani katika sisi asiyekuwa na madhambi? Madhambi tunaogelea nayo, madhambi tumeyavaa kwenye miili yetu, yanatembea kwenye damu zetu. Tumepewa ofa, tumepewa fursa, tumepewa nafasi ya kukutwa na Ramadhani ili dhambi zetu ziporomoke, kama ambavyo mtu anaoga katika mto mara 5 kwa siku hatobakiwa na uchafu wowote. Nasi tunafunga kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 29 au 30. Tunataraji hakuna atakayebaki na dhambi hata ya kuazima, hata ya kuazima. Tayari tumewekewa kifutio hicho, na Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza hilo kwamba takwa inampandisha mtu daraja. Wa man yattaqillah yukaffir anhu sayiati wa yu'dhimu lahu ajra, na yeyote atakayemcha Allah basi atafutiwa dhambi zake, lakini vile vile wayudhimu lahu ajra, na atapandishwa ujira, atapewa ujira ambao anastahiki kupewa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza mengi katika juu ya uchamungu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleza katika hadithi juu ya usia aliokuwa akimpa Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Katika kutafsiri taqwa, Mtume akamwambia Muadh bin Jabal, na Muadh bin Jabal tunaambiwa sisi ummati wake, ittaqillaha haythuma kunta, popote unapokuwa, muda wowote unaokuwa, zama zozote zinazokupitia, basi ittaqillah, muogope Allah. Muogope Allah katika nyumba yako, muogope Allah katika ofisi yako, muogope Allah shambani kwako, muogope Allah msikitini, muogope Allah kwenye kipando. Ittaqillaha haithuma kunta, popote unapokuwa hakikisha unamwogopa Allah, huchanganyi yale aliyoamrisha Allah ukayaacha, ama yale aliyoyakataza Allah ukayafanya. Na hiyo ndio takwa, hiyo ndio takwa. Kwa hiyo amri ya kwanza katika hii hadithi, ittaqillaha haithuma kunta, hiyo ni amri bainaka wa baina khaliqika, baina yako na baina ya Mola wako, kwa siri na kwa dhahiri. Uko peke yako, mko wawili, mko jamaa, juu yako kumcha Allah. Na huu ni usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haithuma kunta, popote unapokuwa muogope Allah. Ittaqillaha haithuma kunta, zama zozote, miezi yote, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ilikuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni haki yake kumwogopa, ni wajibu wetu sisi kumwogopa, kumtii na kumheshimu. Lakini namba mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa atbi'i sayyi'a alhasanata tamhuha, kwa sababu sisi binadamu ni watu wa kukosea. Basi Mtume akasema, utakapofanya kosa fanya haraka jema ili lile kosa lifutwe. Wa atbi'i sayyi'a alhasanata tamhuha, jambo baya replace haraka jambo jema. Hayo ni mahusiano bainaka wa baina nafsika, usiache nafsi yako ikapotea. Tayari Allah ushampa haki yake, nafsi yako unaipa haki yake. Ndio hii hapa, wa atbi'i sayyi'a alhasanata tamhuha, nafsi yako iangalie isije ikaangamia. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiziangamize nafsi zenu kwenye mambo ya kuangamiza. Lakini jambo la tatu, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, wa hadha haqqun bainaka wa baina jarika, haqqun bainaka wa baina zamilika, haqqun bainaka wa baina nnas.
Naishi na watu kwa tabia njema. Watu waliokuzunguka wana haki kutoka kwako kuwaonyesha tabia njema. Watu waliokuzunguka wana haki kutoka kwako kusema nao maneno mazuri, kutowakashifu, kutowasengenya, kutowa watusi. Wana haki ya kuwafanyia kutoka kwako. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi nao watu kwa mujibu wa tabia nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na masahaba ridwanullahi alaihim, ayul a'mali afdalu, ni amali gani? Yani ma aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, ni kitu gani kitakachowaingiza watu wengi sana peponi? Anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, famadha ajaba al-Mustafa, nini alisema kuambia masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam? Famadha ajaba al-Mustafa, nini anasema Mtume kwetu sisi? Kitu gani ya Rasulullah? Tunakuuliza, ni kipi kinawaingiza watu peponi kwa wingi? Akaambia taqwa Allahi wa husnul khuluq, tabia ni kuwa na takwa pamoja na tabia njema kwa watu. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Ramadhani, tabia yako njema ni ipi kwa wenzako? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man fattara saima, yeyote ambaye anamfuturisha aliyofunga, maana yake ni binadamu mwenzako. Allah hafuturishwi, anayefuturishwa ni binadamu mwenzako aliyekwama, hana chochote. Wewe umeruzukiwa, unaweza ukasambaza maakulati kwenye meza yako, lakini mwenzako jua linazama, hakuna isipokuwa kikombe cha maji ya kunywa. Umemwangalia vipi huyo? Je, umetafakari kuna watu ambao wanafunga dako yao ni maji? Kuna watu wanafunga futari yao ni maji? Je, umelitafakari hilo? Ikiwa hujalitafakari, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tafuta haraka watu wenye shida hizo, ili kufanya hivyo itakuwa ndio wema kwa wao, ndio wema kwa wao, ndio wema kwa wao. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema. Kwa Ramadhani hii tulionayo, ndugu zangu, lazima tujipambe na tabia njema, na hizo tabia alikuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa mkarimu, lakini ukarimu ulikuwa ukiongezeka sana mwezi wa Ramadhani. Alikuwa akitoa mpaka unashangaa, Mtume kabakiza nini nyumbani? Mtume kabakiza nini nyumbani? Anatoa, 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 anafuturisha, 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 anaalika watu nyumbani, anaalika, anaalika. Naam, sisi huyo ndio kiigizo chetu. Sisi tumewaalika wangapi mpaka sasa hivi? Tumewapelekea futari wangapi sasa mpaka sasa hivi? Kuna mayatima wangapi mtaani kwetu? Kuna wajane wangapi mtaani kwetu? Kuna maskini wangapi mtaani kwetu? Umeshatafakari kumpelekea kilo moja ya sukari? Umeshatafakari kumpelekea sambusa nyumbani kwake? Umeshatafakari kumnunulia mchicha angalau naye pia ale dako? Ndugu yangu katika imani, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, miongoni mwa tabia njema za kuishi na mwenzako kipindi hichi cha Ramadhani, hakikisha mwenzako anashiba kama unavyoshiba, hakikisha mwenzako anafurahi kama unavyofurahi, hakikisha mwenzako anatabasamu kama unavyotabasamu. Na huku ndiko kuutumia mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. La ilaha illa Allah. Alhamdulillah wahdahu والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. أحبتي في الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ukikataa kufunga, wewe sio wa kwanza kufunga. Allah anasema walifunga kabla yako. Ukikataa kuwa na takwa, wewe sio wa kwanza kukataa, wako waliokataa huko nyuma. Imani yetu sisi, midhali tumekutwa na Ramadhani na walillahi alhamdu tukiwa na afya na siha, tuendelee kufunga kwa ajili moja ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika amri yake, kwa sababu funga ndiyo inayekuza uchamungu wetu. Ni lazima tufunge ibadallah. Almuttaqun, watu ambao ni wacha Mungu, yaamaluna bikitabi llahi azza wa jalla, Wanaifanyia kazi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake wanakisoma kitabu chake. Fayuharrimuna ma haramahu, wanaharamisha yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuhilluna halala, na wanahalalisha vilivyokuwa halali. Na hiyo ndio sifa ya wacha Mungu. Almuttaquna la yakhununa al-amana, wacha Mungu hawafanyi khiana za amana walizopewa, walizokabidhiwa, hawafanyi khiana za amana kuzipeleka kwa wahusika. Wala yaqta'una arrahim, wala hawakati udugu. Wacha Mungu hawakati udugu. Ikiwa umeingia Ramadhani bado hupatani na ndugu zako, nafasi unayo, pumzi unayo, ukitoka hapa mpigie simu, hata kama yeye ndo amekukosea, mwambie nisamehe, mimi ndiyo nimekukosea. Ramadhani imeingia tukiwa hai. Je, mmoja wetu angekuwa kaburini, ungeenda kugaragara kaburini kumwomba msamaha? Nafasi unayo ya kuomba msamaha. Wacha Mungu wanaombana msamaha na hawakati udugu. Wala yabkhasuna alhuquqa, wala hawapunji haki za watu wakazifanyia khiana. Bal yu'tuna man haramahum, bali wacha Mungu wana sifa ya kuwapa wale ambao yeye amenyimwa na hao, alafu yeye anawapa. Hiyo ndio sifa ya Mungu. Yaani mcha Mungu anampa yule ambaye amemnyima. Yaani mimi umemnyima, lakini mimi nakupa. Ndio sifa ya ucha Mungu. Usilipize baya kwa baya, bali ulipize zuri, ulipize baya kwa jema. Ndugu zangu katika imani, almuttaquna la yarbun, wacha Mungu hawali riba, wala yartashun, wala hawali rushwa, wala yaghishun, wala hawafanyi udanganyifu. Masokoni huko akafanya udanganyifu kwamba hii ni junior kutoka Ndaga huko, viazi original kabisa, kumbe vimeoza ndani. Mchele super kutoka Kamsamba, kumbe mchele ni wa hapa hapa, watu wameufinyanga. Katika biashara hafanyi ghishi, hamdanganyi mtu, anamwambia ukweli. Kama atachukua achukue, na kama anaacha aache, lakini ameambiwa ukweli. Wacha Mungu hawafanyi ghishi. Ndugu zangu katika imani, akhiran, mwisho kabisa kuhusiana na jambo la taqwa, Ali ibn Abi Talib aliulizwa, mataqwa, ni nini maana ya taqwa? Akasema at-taqwa arba'atu asnafin, taqwa inajengeka kwenye mambo manne. Isma'u wa ya ikhwanna fillah, sikilizeni na muyazingatie haya tunayasema, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo uchamungu wenyewe, nako ni kutii amri zake na kuyaacha yale aliyoyakataza. Hiyo ni dalili ya uchamungu. Ya Allah, ewe Allah, tarakna taama washaraba, tumeacha kula na kunywa, liajlika, kwa sababu yako wewe, tunazitafuta radhi zako, na wala hakuna anayetafuta radhi za binadamu wenzako. Allahumma innaka afuun, ya Allah, wewe ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anna, tusamehe, tumejaa madhambi, hatuwezi kuyafanya kwa ukamilifu yale uliyotuambia tuyafanye, lakini hichi kidogo tunachokifanya kipokee ya Allah, kipokee. Alkhawfu min aljalil, kwanza kabisa kumwogopa Allah. Ali ibn Abi Talib anasema hivyo. Jambo la pili, wal amalu bitanzil. Taqwa maana yake tukuone unashughulishwa na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, unakisoma, unakidurusu, unakitalii kitabu cha Allah. Kipo kinaitwa Al-Quran, kipo. Watu leo pamoja na Ramadhani umewakuta ni mara ngapi tumeshika kitabu Allah? Mbona simu zetu tunazipekua kweli kweli? Mbona data ikiisha tuna bando, ikiisha tunajiunga haraka ili tupate yale mambo yetu ya kwenye Facebook, ili tupate mambo yetu ya kwenye Twitter, ili tupate mambo yetu ya kwenye Instagram, ili tupate mambo yetu ya kwenye WhatsApp. Mbona bando likiisha tunaongeza? Mabando yetu yaliisha muda mrefu, tuya activate kwa kusoma Qur'ani. Wal amalu bitanzil, Tuactivate imani zetu kwa kusoma Qur'ani. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, Qur'ani imeshushwa katika usiku wa Lailatul Qadri, unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mbona mabando yetu yameisha? Hatutaki kurichaji bando zetu kupitia Qur'ani. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuendelee kuwa na himma na ghamu ya kukisoma kitabu Allah, tukielewe, tukihifadhi, tukifanyia kazi. Kuna maamrisho humo. Jambo la tatu, alqanaatu bilqalil. Jambo linalokuza uchamungu wa mtu ni kukinai kwa kichache ulichonacho. Mbona binadamu hatuna qanaa? Mbona kila mmoja anapupa, anataka akusanye, ajaze, alimbikize, awe kama fulani, haangaliwe chini yake yukoje. Ridhika na mihogo, ridhika na mbatata, ridhika na uji uliowekwa chumvi. Achana na uji wa sukari, achana na tambi wanazokula wenzako, achana na sambusa zenye pembe 4 na sambusa yenye pembe 6, achana nazo. Angalia muhogo wako ulionao pale mbele, sema alhamdulillah. Kula muhogo, shushia na maji, alhamdulillah. Achana na kutamani vya watu, hivyo ni vya kwao. Kama watataka watakuletea, na kama hawatotaka watakwenda kumwaga dampo, watakula kunguru na mbwa. Kama hawatotaka kukuletea wewe, ridhika na muhogo. Alqanaatu bilqalil, aridha bilqalil. Usiwe mwenye kulalamika, utakuwa unamshtaki Allah kwa viumbe. Ridhika na kichache ulichonacho, na hivyo ndivyo ulivyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawawezi watu wote wakawa wacha Mungu, wala hawawezi watu wote wakawa matajiri, wala haiwezekani watu wote wakawa maskini. Hizi ni interval Allah ameziweka, watu waheshimiane, wasaidiane. Jambo la tatu. Jambo la nne, Mtume Ali ibn Abi Talib akasema walistijadu liyaumi rahil, na kujipanga kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya kuondoka, kwa ajili ya siku ya kuondoka. Na wametaja wanaochuoni siku ya kuondoka, hakuna atakayeondoka na tranka, hakuna atakayeondoka na briefcase, hakuna atakayeondoka na chochote. Istaid liyaumi almi'ad, siku zote tukuone unafanya maandalizi kwa ajili ya kuondoka kwako. Siku utakapotiwa kwenye kitambaa cheupe na wale waoshaji kwa ujeuri wakakutia pamba kwenye matundu yote. Hii pua ilikuwa inanusa, tia pamba. Macho yalikuwa yanatazama, funika na pamba. Masikio yalikuwa yanasikiliza, ziba pamba. Hii tupu ilikuwa inajisaidia, ziba mpaka tupu. Istaid liyaumi adh-dhihab, liyaumi rahil. Ali ibn Abi Talib anasema katika kuitafsiri takwa, akasema pia jiandae na siku ya kuondoka ambaye hautowekewa briefcase ya dola wala ya shilingi. Ndugu zangu katika imani, tutakachoondoka nacho ni saumu tunayofunga, tutakachoondoka nacho ni swala tunazoswali, tutakachoondoka nacho ni sadaka tunayotoa. Hivi na haya ndio matumizi yetu ya pale kaburini. Ahibati fillah, tutangulize matumizi yetu pale kaburini, panahitaji matumizi, na matumizi ni funga, swala na mambo ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kila la kheri. Ndugu zangu katika imani, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah. Tukuze uchamungu wetu ili Ramadhani ikiondoka chaja isiishe mpaka Ramadhani nyingine. Ndipo pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salawatul khams, swala tano, swala na swala, swala na swala inafuta madhambi ya katikati ya siku hayo. Waljum'atu ila aljumaa, na Ijumaa hadi Ijumaa inafuta madhambi ya hapa katikati, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Kwa kuswali Ijumaa hadi Ijumaa, hapa katikati madhambi yanafutwa. Wa Ramadhana ila Ramadhan, na Ramadhani hadi Ramadhani, kuna madhambi ya mwaka mzima hapa. Kwa kufunga Ramadhani ya mwaka jana ukakutwa na Ramadhani ya mwaka huu, tayari ya hapa katikati yameshafutwa. Idha jtunibatil kabair, isipokuwa yale madhambi makubwa, yale mahuge, kuua, kuna madhambi ya zinaa, kuna madhambi ya kula riba, kula mali za mayatima. Haya ni madhambi makubwa, pamoja na kukutwa na Ramadhani, lakini lazima unyooshe mikono, ya Allah, Ni wahesabu wale niliozini nao walifika 10 kwa mwaka huu, nisamee. Usiponisamee utaniingiza motoni. Nisamee ya Rab, nimetubu sintorudia. Alafu ufute mikono yako uone kama hutosamehewa. Usiseme tu Mungu yupo atanisamehe. Umemwomba? Muombe, alafu yeye atakusamehe. Kwa hiyo tusikate tamaa na rehema za Allah kwa madhambi yoyote tulionayo. Allahu yaghfiru dhunuba jamia, Allah ana tabia ya kusamehe madhambi yote, lakini kwa yule atakayekuwa tayari kuomba msamaha. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ya kwanza. Tujipinde sana katika masala ya ibada, tujipinde sana katika ibada za usiku, ibada za tarawih. Ndio fursa yenyewe, ndio nafasi yenyewe. Hiyo miguu itumie sawa sawa, nenda kasimame tarawih, acha uvivu. Rasilimali ya uhai utachukuliwa muda wote, utakwenda kulazwa kaburini, hutopata nafasi ya kusimama tena. Muda ni huu wa kusimama, simama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في جمعتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا وقضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.